Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatumia muda mwingi kwenye simu yako, lakini wiki inapomalizika, mwezi au mwaka, na kujifanyia tathmini ya kile ambacho umeweza kukiingiza au kile ambacho umeweza kukifanya cha manufaa kupitia simu yako, unajikuta kwamba hakuna chochote kile ambacho umeweza kukifanya. Sasa ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya kupitia simu yako endapo una access ya internet na unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika, ikakuingizia pesa tofauti na kufuatilia maisha ya watu wengine, kufuatilia umbea na kadhalika, lakini hauingizi hata shilingi 10? Mimi nitakushauri baadhi ya vitu ambavyo endapo utatisingiza kwa umakini inaweza kukusaidia kuanza kubadilisha simu yako kuweza kuwa ni asset. Utasema kwamba labda mimi najua tu labda kuongea Kiswahili, najua tu kuongea Kiingereza. Kuna source nyingi ambazo unaweza kuanza nazo mwisho wa siku kujitengenezea kitu ambacho kitakuwa ni product unaweza kuja kuiuza kwa mitandao ya kijamii na ukatengeneza pesa yako. Kitu cha kwanza nakushauri sana, tafuta ujuzi ambao unaona kabisa ujuzi huu nikijifunza vizuri, basi kwa namna moja ama nyingine inaweza ikasaidia watu kwenye maisha yao. Kwenye video iliyopita nilishauri aina tatu za ujuzi ambazo unaweza kuanza nazo kujifunza, na ni aina za ujuzi ambazo haziwezi kukulaza njaa. Nilisema mambo ya mauzo, jifunze mambo ya sales, jifunze mambo ya marketing, jifunze mambo ya copywriting. Chagua ujuzi wote kati ya aina hizi tatu za ujuzi au jifunze aina zote tatu za ujuzi. Baada ya kuweza kujifunza aina hizi za ujuzi, unaweza ukajifunza kupitia labda ni program za walimu mbalimbali, nenda kwenye YouTube, download vitabu katika platform mbalimbali au website mbalimbali, jisomee. Ukishajisomea, anza kufundisha watu katika mitandao yako ya kijamii ambayo upo. Na sio lazima iweze kuwa ni sales, mambo ya marketing na copywriting. Kuna aina zingine ambazo unaweza ukaanza nazo za ujuzi au kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukaanza kuvifanya kwa mitandao ya kijamii, lakini lengo husika ni kuanza kutengeneza uwepo wako vile vile kwenye mitandao ya kijamii, watu kuweza kufahamu. Kuna wengine ambao wanaanza na mambo ya mahusiano, kuna wengine ambao wanaanza na mambo ya biashara na kadhalika. Lakini all in all, lengo kubwa ni kuweza kutengeneza community yako, kuweza kukuza majukwaa yako. Kwa sababu ukiwa na asset ya watu au unapokuwa na rasilimali watu kwa mitandao ya kijamii, ni rahisi kuweza kuwatumia hawa watu katika namna mbalimbali ambayo inaweza kukuongezea kipato. Umeona? Lakini mfano kama ni mambo ya sales, marketing na mambo ya copywriting, itakusaidia kwako, itasaidia na kwa watu wengine kwenye ile community ambayo umeweza kujenga. Kwa sababu chukulia mfano ya sales, unaweza kutumia kwenye biashara yako, unaweza kutumia kwenye biashara za watu wengine kuweza kuwasaidia kwenye kuuza bidhaa zao. The same applies kwenye mambo ya marketing, unaweza kutumia kuweza kuwasaidia watu kwamba physical mwenyewe binafsi kutumia ujuzi wako kuweza kusaidia kutangaza bidhaa zao ukapata wateja, au unaweza kutumia ujuzi kuweza kupush biashara yako. Mambo ya copywriting, uandishi wa matangazo, utengenezaji wa matangazo, unaweza kutumia ujuzi huu. Mfano mimi kupitia ujuzi wa copywriting skills nimefanikiwa kuweza kutengeneza matangazo ya video, yani more convert na kuanza kutengeneza matangazo ya video ambayo kwa sasa hivi sio vibaya, nalipwa vizuri ukilinganisha na muda ambao nimeanza kujifunza na kuanza kufanyia kazi ujuzi huu. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo navizungumza. Yani unaweza ukafanya kwako, unaweza ukafanya kwa wengine, au unaweza ukafundisha wengine na ukatengeneza pesa nzuri. Lakini uwepo wako kwa mitandao ya kijamii lazima uweze kuutengeneza. Umeshajifunza, fundisha wengine kuweza kuelewa zaidi kile ambacho umeweza kujifunza. Ukishafundisha wengine ukatengeneza community, unaweza sasa ndo ukaanza kuchange kile ambacho ulikuwa unafundisha watu for free kama ni products ya kuweza kuwauzia wao au kuweza kufanya kwenye biashara za watu wengine. Ni idea kama hizi ndio uweze kupatia ili uanze kupata picha kile ambacho nakizungumza. Tengeneza community, jitahidi kuweza kuwa na skills, create awareness ya uwepo wako kutokana na skills ambazo nazo, kile ambacho unaweza kusaidia watu wengine, alafu make sure una convert sasa kile ambacho ulikifanya hizo katika form of product. Na kwenye product tunazungumzia ni visible na invisible products. Kama ni ujuzi ambao unaweza kufundisha, unaweza kutumia kwako mwenyewe binafsi, unaweza kutumia kwenye biashara za watu wengine. Utachagua mwenyewe binafsi ni kwa namna gani ambavyo unaweza kutumia ujuzi wako kuweza kuletea manufaa kwako. Mitandao ya kijamii ndio fursa ziko kwa namna hii hapa. Kuna watu sasa hivi ambao hawana knowledge yoyote, lakini inawezekana wao walikuwa na post habari za watu wengine, maisha ya watu wengine, mfano hizi account za udaku na kadhalika. Umeona? Mtu mwenyewe binafsi mwenye account hujui kumuona, lakini anafanya matangazo watu mbalimbali, analipwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana rasilimali watu, ametengeneza jumuiya yenye watu fulani ambao watu wengine pia wanahitaji kwenye shughuli zao. Kwa hiyo anapata matangazo, analipwa, anatangaza kwenye platform yake, anatengeneza pesa. Hata wewe unawezekana. Angalia unaweza kuanza na kipi. Kama uwezi ukajifunza aina fulani yote ya ujuzi, angalia kitu gani ambacho unaweza ukakianza, as long as kitakusaidia kuweza kutengeneza community yako. Alafu kupitia hiyo community utaanza kufuata hizo steps zingine ambazo nimeweza kukuelekeza.